Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Swali linalofuata linaelekezwa katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kutoka kwake Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum. Yeye anauliza, kumekuwa na ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma, Mwanza na kadhalika. Watoto hawa wengi wao hawaendi shule na kazi yao ni kuombaomba barabarani. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha watoto hao wanarudishwa shuleni kusoma? Na je, ni lini serikali itawachukulia hatua wale wote wanaowatumia watoto hao kuombaomba? Ni swali leo kutoka kwake Mheshimiwa Mariam na linajibiwa na Mheshimiwa Dkt. Hamisi Kigwangalla, Naibu Waziri, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Salum Msabaha kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto lenye sehemu A, B, A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango kazi wa pili wa taifa wa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi wa mwaka 2013 hadi 2017 ambao umeainisha majukumu ya serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa pamoja na wadau wengine. Mnamo mwaka 2011 wizara yetu ilifanya utafiti ili kubaini ukubwa wa tatizo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo watoto wapatao 5,600 walibainishwa. Baada ya utafiti huu uliandaliwa mradi wa majaribio wa namna ya kuwaondoa watoto hao mitaani kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2014 ambapo watoto wapatao 226 waliweza kuunganishwa na familia zao. Watoto 179 waliweza kurudishwa mashuleni. Watoto 196 walipatiwa huduma za afya na watoto 1000 walipatiwa unasihi. Aidha, mradi huu ulibainisha mikoa 9 ambayo inaongoza kwa kuleta watoto katika jiji la Dar es Salaam. Mikoa hii ni Pwani, Iringa, Lindi, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Tanga na Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, baada ya utafiti, wizara yetu iliandaa mpango kazi unaolenga kuzuia watoto kuingia mitaani, kuwarejesha na kuwaunganisha na familia zao na kufanya ufuatiliaji. B. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuondoa ombaomba mijini wakiwemo wanaowatumia watoto. Kwa mfano, kwa mkoa wa Dar es Salaam mwezi Septemba mwaka 2013 ombaomba 253 na watoto 135 walirejeshwa makwao. Kati ya watoto 33 walirejeshwa shuleni katika mikoa walikotoka. Zoezi hili linaendelea katika mwaka huu wa fedha wa 2015 2016 ambapo watoto 47 wameunganishwa na familia zao na kati yao 35 wamerejeshwa shuleni. Mheshimiwa Spika, suala la ombaomba ni mtambuka. Linazihusisha mamlaka za serikali kuu, tawala za mikoa, serikali za mitaa, taasisi zisizo za kiserikali, jamii na familia. Nachukua fursa hii kutoa wito kwa kila mdau kutekeleza wajibu wake katika suala hili.
Mheshimiwa Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, waziri amekiri hapa kwamba kati ya mwaka 2011 na mwaka 2014 waliandaa mpango wa majaribio wa kuwaondoa watoto hawa wanaoishi katika mazingira hatarishi. Na swala la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi linaeleweka na ni kubwa ndani ya nchi hii. Ni kwa nini serikali hii ya CCM mnafanya mipango ya majaribio ambaye inatumia muda mrefu, fedha nyingi na yenye matokeo machache au matokeo kidogo? Swala la pili, umeandaa mpango kazi wa kuweza kuwaondoa watoto hao wanaoishi katika mazingira hatarishi. Ni kwa kiasi gani mpango kazi huu umekuwa shirikishi kwenye serikali zetu za mitaa, kwa maana ya halmashauri, ili na wao waziweke katika bajeti yao, ili kwa pamoja waweze kuona watoto hao wanaondoka katika mazingira hatarishi?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Afya na Maendeleo ya Jamii, samahani sana, Dr. Kigwangalla.
Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na namshukuru Mheshimiwa Pareso kwa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza kwamba ni kwa nini serikali inaandaa mpango wa majaribio, ni kwa sababu za kitaalamu. Hauwezi kuimbaka kwenye mradi mkubwa utakaolihusisha taifa zima kwenye mpango mkakati wa kuwaondoa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu bila kufanya pilot study. Labda Kiswahili tu kinaweza ikawa kinasumbua, lakini kwa namna yoyote ile kwenye operational research na kwenye programming huwa tunaanza kwa kufanya pilot study ambayo ikifanikiwa tutakuwa tumejifunza changamoto zilizopo, na baada ya hapo sasa tunaweza tuka scale up kwenye eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo mpango kuanza na pilot study ni taratibu za kawaida tu kwenye programming. Swali la pili ni kwa namna gani mpango huu umekuwa shirikishi? Majibu ni kwamba wakati unafanya pilot study, jambo la kwanza ambalo unalofanya ni kufanya table research, ni kufanya utafiti wa mezani. Unasoma tafiti mbalimbali, unaangalia nyaraka mbalimbali, lakini baada ya hapo unatengeneza dodoso ambayo unawashirikisha wadau mbalimbali, na mwanzoni sasa unafanya formative assessment, maana yake unawakusanya wadau, unawashirikisha kwenye utafiti wako wa awali ambao umeufanya kwa kutumia nyaraka mbalimbali. Na baada ya hapo sasa wale wadau waliopo watakupa mawazo, utajifunza changamoto kutoka kwao na utaziona fursa kutoka kwao, utaweza kupanga mbinu kwa pamoja na wao, na kwa maana hiyo wanakuwa sehemu ya mradi husika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.